Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na ile video yako ambayo ilionekana ukiwa uko kwenye mazoezi, ukiwa unalipiga sanamu ambayo ulikuwa unasema Mwijaku nitakuua, nitakuua, na umekuwa ukionekana kuwapiga biti sana Baba Levo na Mwijaku.
Yeah. Yeah. Yes.
Umetua leo Bongo. Uko tayari kwa ajili ya pambano kati yako wewe na Mwijaku?
Yes. Mlete Mwijaku saa yote hata hapa. Alikuwa akuja hapa lakini nadhani amehofia, ameogopa. Mbona wewe usikuje Bongo wewe? Si niko Bongo mimi. Mimi si niko Bongo shehe.
Okay.
Mleteni Mwijaku asubuhi saa 12 asubuhi kabla milango za kanisa zijafunguliwa. Namaliza kazi yake kama nimefunga macho. Mwijaku ni mtu mdogo sana kwangu. Mimi ni chawa rais. Mimi ni chawa nani? Chawa rais. Nikikanyaga Tanzania mimi ndo chawa mama.
Bwana bwana.
Nikitoka Kenya mimi ni chawa Rais Ruto. Kwanza pokeni salamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto, na tumefurahia sana kufika hapa. Hii ni mara yangu ya tatu, 8 years ago I was in Tanzania. Lakini sasa vile nikabaki Kenya na nikatulia.
Sawa sawa.
So this is my third time in Tanzania.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Watanzania watakuwa wanajiuliza kwa nini yeye amekuja Tanzania? Kuna nini?
Nimekuja Tanzania kwa sababu number one ni kwa sababu ya Chief Godlove. The homecoming ya Chief Godlove ambayo itakuwa inafanyika pale Mbeya. Na sababu ya mimi kumfuata. Kwanza Wakenya wanauliza, mbona uko bado kwa nyumba ya mamako? Mbona bado uko huko? Kabla tujaendelea na hiyo maneno.
Sio nyumba ya mama yangu, nyumba kwa wazazi.
Mbona uko bado kwa wazazi?
Walijiongeza, sasa wana mali nyingi, tutazipeleka wapi?
Hiyo ni hatari.
Sio hatari. Sasa sijui watu wanataka nihame niende wapi?
Hiyo tutaongea. Huyu ametrend sana Kenya. Huyu ni msanii mkubwa sana Kenya, big time. So naweza kusema the reason why I'm here is because of Chief Godlove na kwa ile homecoming yake. Na mimi nimekuwa nikimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wanangu sana walikuwa wananisisitizia, tunataka kutulete Chief Godlove Kenya. Nenda alafu tumeona shughuli ambazo amekuwa akipiga, shughuli ya kusaidia mayatima, shughuli ya kugawa misaada, shughuli ya kuelimisha vijana kupitia maadili, jinsi wanaweza kutengeneza mitaji. Na tukaona mimi ni rafiki ya watu ambao wanajielewa. Mimi kama chawa rais lazima nikuwe rafiki ya watu ambao wanajielewa. Sasa mimi ni chawa rais, mimi ni chawa mama, basi nakuwa chawa Godlove. Alafu mshikaji wangu babu hapa wa TikTok tuko naye hapa. Yeah. So nimekuja kufuatilia na sio mimi peke yangu. Kuna more than 200 young men wenye wamekuja kupitia basi na nini, tutakuwa pale nao Mbeya tukienda kufanya hiyo uchinjaji. Inaitwa sijui niite tambiko ama niite nini? Inaitwa Kiswahili, unajua naweza sema kitu kwa Kiswahili kweli Kiswahili tofauti. Ile uchinjaji inaitwa nini bwana ndugu yangu kwa Kiswahili?
Tuseme kafara.
Sio kafara, tambiko.
Sio kafara, ni tambiko. Unajua siku zote mtu yote ambao ni tajiri anajielewa lazima uchinje mwanangu. Sisi watu wenyewe tunajielewa lazima tuchinje. Sasa ndo tumemfuata, alafu tutamchukua tena naye Kenya. Inshallah.
Sawa sawa.
Na mimi nitakuwemo.
Inshallah. Na pia babu wa TikTok atakuwa mkubwa sana huyu. Huyu superstar Kenya kushinda superstar kunishinda mimi huyu. Huyu babu huyu superstar ukimpeleka Mombasa Stampede hawezi kupita.
Kabisa. Sahihi kabisa.
Kabisa.
Sasa swala la kuhama nyumbani bwana, na kujibu vizuri.
Yeah.
Nitamwachia mwanangu Chief Godlove. Kama atanihamisha nitahama.
Aha.
Kwa sababu nimemwona, wajua nyinyi mimi namjua Chief Godlove kabla hamjamjua.
Okay.
That's the main problem, watu wanashindwa na mimi.
Aha.
Umeona eh? Juzi nashukuru amenilipia fine milioni 5.
Na imetrend sana Kenya.
It's like a piece of cake, unaona?
Imetrend sana Kenya.
Kwa hiyo atakaponihamisha mimi nitakwenda, atachanganya mali alizonazo tulizo nazo, tutasonga mbele.
Mojawapo ya vitu ambazo nimemfuatilia na nikaona unajua mtu kutoa fine na kusaidia na kufanya kitu kama hiyo, si tunamcelebrate. Na roho yake safi, why not? Why not support Chief Godlove? Why not, you know, na nyinyi kama mtaki, si tutamchukua tunamrudisha Kenya, tunakaa naye huko Kenya. Sisi tunataka watu ambao wanajielewa kama Chief Godlove. Yeah, yeah.
Sawa. Kwa sababu Baba TikTok umeongea hapo, ni kweli Chief Godlove ndo alikusaidia zile milioni 6 kama sikosei kuzilipa baada ya kufungiwa ile kesi yako Masaki?
Milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5. Si nimetuma hata muamala wenyewe pia na umeandikwa pale. Yeah.
Ni yeye alihusika kinagobaga.
Vijana wengi wako wengi wazuri kwenye mitandao wameniomba, wanataka kutabaru kuhusu babu.
Yeah. Yeah.
Twajua babu una uwezo, una watu wengi.
Yeah.
Lakini kama ile amelibeba Chief Godlove, mwachieni, tutatoa mengine ya sadaka na kusaidia watu wata participate.
Kabisa.
Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na ile video yako ambayo ilionekana ukiwa uko kwenye mazoezi, ukiwa unalipiga sanamu ambayo ulikuwa unasema Mwijaku nitakuua, nitakuua, na umekuwa ukionekana kuwapiga biti Sana Baba Levo na Mwijaku.
Yeah. Yeah. Yes.
Umetua leo Bongo. Uko tayari kwa ajili ya pambano kati yako wewe na Mwijaku?
Yes. Mlete Mwijaku saa yote hata hapa. Alikuwa akuja hapa lakini nadhani amehofia, ameogopa. Mbona wewe usikuje Bongo wewe? Si niko Bongo mimi. Mimi si niko Bongo shehe. Mleteni Mwijaku asubuhi saa 12 asubuhi kabla milango za kanisa hazijafunguliwa. Namaliza kazi yake kama nimefunga macho. Mwijaku ni mtu mdogo sana kwangu. Mimi ni chawa rais. Mimi ni chawa nani? Chawa rais. Na juzi nimedeclare Kenya mzima nikasema mkiniona mimi ni chawa mama. Mbona chawa mama? Ona airport. Ona airport. Hatuwezi compare na Kenya. Tuna compare na Kenya ndugu yangu.
Hapa
Hii si kubwa sana kushinda Kenya.
kubwa sana.
Tunaheshimu mama. Sisi tunaheshimu mama. Tumepanda Air Tanzania mwanangu. Ndege fresh kabisa, safi kabisa.
SGR
SGR inashinda ya Kenya bwana. So tumebaki na Kiingereza tu. Tumewachia Kiswahili. Kama Kiswahili ndio inaweza leta amani, basi tukuje tuishi Tanzania. Siku nye Gen Z walikuwa wana demonstrate in Nairobi. Nilikuwa na issue kubwa sana kwa vile nilikuwa na support rais. Mimi siku zote niko upande wa serikali. Na ndio maana niko upande wa mama. Mimi nikiona mpinzani, mimi sitaki mpinzani kwa sababu mimi sitaki maisha ya upinzani mwanangu. Mimi sio mwanaharakati ndugu yangu. Mimi ni mtu nataka nipumzike, nipate amani. Kwa vile siku zote harakati ni unaleta fujo, unaleta shida. Nilisupport Rais William Samoei Ruto. Na majenzi akasema wewe kwa kusupport, kauli ya kusupport rais, tutapita na wewe. Nikapiga hesabu zangu nikasema da, juzi tumekosana na wabongo kidogo, nimewachana. Nitaenda wapi? Nitaenda Uganda. Nikaona Uganda Kiganda mingi, Kizungu mingi. Nikasema heri nianze kutembea, nivuke boda, nikuje niajiriwe kazi hapa, tupige kazi na Mwijaku. So siku zote Tanzania ni number 1. Sisi lazima tujiredeem, turudi tukaa kwa drawing board. Na ni mambo ya Kenya juzi ya kwamba tukubali ya kwamba Tanzania wako mbele, Kiingereza ndo tuko mbele kuwashinda, lakini kizungu mingi bila amani she. Ah, bure ndugu yangu, ama vipi?
kabisa maisha hiyo.
Lakini kwenye hilo pia nilimsikia msanii Otile Brown alikuwa akizungumza kwamba East Africa hatuna msanii international.
Yeah. Yeah.
Na wewe umekuwa ukizungumza ukweli kwenye hilo. Unafahamu namna gani wasanii wa Tanzania wamekuwa wakipush muziki wetu na tunaona wanavuma, Diamond kama Komasava, Single Again ya Harmonize zinafanya poa sana.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Maoni yako kwenye hili ni kweli kwamba unaungana na Otile Brown kwamba East Africa hatuna msanii international?
Ah, unajua Otile Brown mjaluo mwenzangu yule, yeye sio international. International artist tunajua na tunarejea, tunajua ya kwamba international artist whether we like it or not, tunaweza mchana tu kwa sababu tunataka kiki, tunataka upepo. Lakini international artist anabaki kuwa Diamond Platnumz. Anabaki kuwa Alikiba. Alikiba bado ni master bro. Alikiba bado ni master kwa game miaka 20. Mbona watu wametoka wamedondoka kwenye game? Unapatia point. Na Kenya tuko na msanii ambao tumemtoa international, nyinyi hamjui tu lakini sisi tunamjua na tunataka kumuingisha Tanzania. Anaitwa Mr. Pepperman. Kwisha. Wenye wamebaki others bro. So kuna international artist in Tanzania and in Kenya. Na tuko na msanii pia anaitwa Eda Ayon. Sema Eda Ayon kama ndio hivyo babu wa TikTok.
Eda Yon.
Sawa sawa.
Ni wapi hasa wasanii wa Tanzania unahisi wanawazidi wasanii wa Kenya, pengine kwa kile ambacho unachokiona kwa jicho lako?
I think creativity wako nayo kwa wingi, na juzi nimekaa chini nikafikiria sana kwa undani, ni kwa sababu unaona wasanii ambao wametamba sana vikali sana ni mandugu zetu wa imani Waislamu. Ni kwa sababu nadhani kuna hofu ya Mwenyezi Mungu na pia kuna mafundisho ambayo wanapata. Ukisikia kwenye mistari zao wanaandika vitu ambazo zinahusiana na jamii. So I think in terms of creativity wako sawa. Kiki moja inatoka inasukuma wimbo. Kenya mtu anatoa ngoma, anangojea ngoma itembee. Lakini hapa mnatoa ngoma mnapigia kiki, which ni kitu tofauti. So nasema creativity, na nimeambia wasanii tangu waende kwenye street ya Nairobi, nikawaambia nyinyi mmeisha kisanii, tunaenda ku raise watu wengine. Now from wenye tuna raise tunawaambia fanyeni kulingana na vile maandishi inaenda na vile creativity inaenda. Mimi ndo mtu wa kwanza kupiga kiki juzi. Juzi nimefanya kiki ambao nimelala kwa kitanda ka trendi. Wimbo sasa inakula upepo kama kitu kingine. Na yote tumeiga kutoka kwa mandugu zetu wa Tanzania. So tunawapa maua yenu kama bado mko hai, nyinyi kama wa Tanzania mabingwa wa kiki namba moja, tunajua mnajua sana kupiga kiki na pia sisi tumecopy paste. Mbona nikajiita chawa? Imetoka Tanzania.
Sawa sawa.
Hivi hiyo kiki ambayo umeifanya ya kuposti, ya kupush mziki ambao umefanya na wewe binti, haikukushusha kwa namna moja au nyingine?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwetu imetrend kama umefumaniwa kwenye kitanda na mwanamke wa mtu, haijakushusha labda huko Kenya?
Yes. Yes. Ilinishusha kidogo kwa sababu I had to sacrifice my brand because of that lady. Lakini yote tano tisa ikabaki ni sinema ilikuwa imefanywa, kwa vile tulichukua part of the ile cinema ndo tukaposti.
Lakini ukiona nimelala kwenye pillow na nimejifunikwa na sija expose my private parts. Kwanza inamaanisha ni adabu. Alafu yule dada akavaa nguo na kapiga picha. So kwa sababu ya dini ya Kiislamu lazima ningeongea na maimamu na mashekhe kuambia kwamba sijafanya jambo ambalo ni tofauti, lakini for 3 days, 4 days, 5 days imeniharibia ndoa. Of course kumekuwa na mashida, nikasema lazima ni sacrifice huyu mtoto atoke, lakini baada ya kuona ni sinema wako sawa, na mtu mwenye hataki kuniamini, mtu mwenye hataki kunielewa, basi nabaki kupiga hesabu zangu na Mwenyezi Mungu na nikuwe na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Sijali kitu nye binadamu anaongea, bora niko sawa na ala iko fresh tu. Wewe ukijali tofauti, ukinibeba tofauti, mbona tu vitu za kawaida. Finally sisi wote tutakufa. Sasa wewe nibebe vile unataka kunibeba, at the end of the day life inaendelea kama kawa, kama dawa, kama chawa. Yeah.